Mama Eliud, mke wangu, huyu mtoto amekaa sana huko.
Yo. Yo baba Eliudi.
Unajua inabidi tumtafutie mke, akirudi aje akute kuna mwanamke hapa.
Baba Eliudi, mtoto ameenda kusomea upadiri, akirudi tena unampatia mwanamke.
Usitake kuniletea mikosi nyumbani kwangu.
Sasa baba
Nakwambia usitake kuniletea mikosi nyumbani kwangu.
Baba Eliudi, wewe basi kaa mume wangu tuongee tuyamalize. Yo.
Brazil, Kameruni, Manchester United, kaa hapa.
Basi mume wangu baba.
Nimekuambia mimi hapa leo naondoka. Naenda huko Uzalamuni. Mimi wewe nimekupata wewe mwanamke kwanza, sijui nilikupatia wapi.
Wewe acha masiara, sisi Wahaya kwanza. Acha kabisa.
Basi sijoka niua jamani.
Sisi Wahaya tumebarikiwa. Yaani kila Muhaya ana kozi.
Basi usifanye nianze kufikiria mengine hapa. Sasa mke wangu, mimi natoka. Najua leo Eliudi anaweza kaja. Akija mwambie babake mimi nimeenda kumtafutia mke.
Sawa baba Eliudi.
Mwanangu anatakiwa aoe, apate mwanamke fantastic quality wife.
Lakini baba Eliudi ukumbuke wanaosomea upadiri huwa hawapati wanawake.
Wewe alikwambia anasomea upadri, alikwambia. Mbona unataka kunivuruga wewe? Kwanza sikia. Kwanza leo mimi sio mume wako.
Hata kama usipokuwa mume wangu atakuwa
Unakubali mtoto aoe au asioe?
Asioe.
Asioe. Tafuta nyimbo, tafuta mwanaume wa kukuoa. Na ndoa naenda kuivunja vunja kabisa.
Namtafuta wapi? Basi baba Eliudi tutaongea na mtoto, akikubali ataenda aoe.
Hamna cha kukubali. Akubali akatae lazima ao.
Basi mtoto
Malizia, akubali akatae lazima ao.
Awe padiri.
Takukata kata mitama lazima ao.
Aombewe. Baba Eliudi.
Shut up, ndanya, punda mlia, nungunungu siyekuwa na miba, lazima ao.
Baba Eliudi na wewe sasa.
Lazima ao.
Kwanza baba Eliudi nywele zangu.
Karibu baba, karibu. Ndio hapo. Mama. Mama.
Wanaume wengine Unampenda mwanaume hana kitu.
Mama.
Haya Mwanaume Waislamu hao.
Mama. Mama. Mama jamani, mama.
Mwanangu afadhali umekuja. Baba yako yani acha tu. Kuwa na kaa tu hapo. Nashukuru Mungu umechukua akili zangu za Kihaya.
Ndio mama.
Ungechukua chukua hizo akili za Kijaruo pamoja na weusi wao wanavyoshona mpasuo huku. Acha tu mwanangu.
Asante.
Afadhali ngoja kwanza niweke begi chumbani, halafu nitakuja.
Na wewe na michambo na mgeni hapo mbele mama jamani.
Nilikuwa sijaona. Hapo na miwani mikupa.
Asante. Ingiza basi begi ndani, ingiza begi. Baba karibu, hapa ndo nyumbani. Na huyo unayemwona ndo mama. Sijui baba ameenda wapi. Sijui baba. Mama, baba ameenda wapi?
Ametoka kidogo.
Ametoka? Ameenda kazini?
Ndio.
Aha. Basi sawa. Mimi nimekuja hapa na kitu kimoja. Huko ndikokuwa nimetoka shuleni, lakini ninasikia nina wito. Nina sauti inaniita ndani yangu. Si nilikwambia tangu mwanzo napendaga kuwa padri. Nilimuona padri mmoja siku ile ya upadrisho wa Padri Baitwa.
Sauti inakuita?
Sauti inaniita.
Hiyo mizimu ya upande wa baba yako, kuwa makini mwanangu.
Sauti ya kimungu.
Sauti ya kimungu.
Sauti ya kimungu. Nikiwa nalala usiku nakuwa kama naota nasema Bwana awe nanyi. Sasa yani ndivyo amka hata jana nimejikuta kama yani shuka imekaa kama ishara ya msalaba kitandani. Umeona? Upadrisho wa Faza Baitwa, Faza Changwe. Si ulikuwepo mama, tulienda wote nakumbuka. Yani pale nilipata hamu fulani hivi na mimi ya kulala pale mbele, kwa hiyo natamani.
Kwa shida yako ni kulala tu pale mwanangu.
Kumtumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu.
Sasa huyu ndio nimekuja naye kama msimamizi wangu. Kwa hivyo mimi naomba nimsindikize, alafu baba akirudi. Baba ameenda wapi kwani?
Nitakuja.
Basi sawa, naomba nikusindikize tuondoke. Akija baba utamwambia baba nilikuja nimeenda kidogo kanisani, tutarudi baadaye.
Sawa, baba, nenda ufike salama.
Sawa.
Tere baba biri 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 tere baba.
Halo. Baba, uliniambia nikifika pale mtaa wa Sijui ndo Mshikamano Nyakato. Kuna nyumba zimekuwa kama ukumbi fesi kwa pembeni. Niulizie kwa mzee nani? Nyamushanago. Aya baba. Sasa kweli baba atanikubali? Lakini mimi ni mzuri, atanikubali tu, mimi ni mzuri.
Umepigaje hapo?
Odi. Odi. Jamani, sijui mtu mwenyewe hayupo.
Karibu.
Shikamoo mama.
Kuwa na za kwako uzipate. Marhaba. Una shida gani?
Nimeambiwa kuna mtu nataka nionane naye.
Hapa nyumbani?
Ndio. Wewe si ndo mama yake yule Eliudi?
Eliudi?
Ndio.
Mimi ndo mama yake, na wewe?
Basi nilikuwa naomba Eliudi niongee naye mama, samahani.
Hayo utakuwa umekosea, mimi ni dada yake.
Wewe ni dada yake?
Eh.
Sawa sawa dada yake, naomba niongee naye Eliudi.
Ametoka.
Haya, nitamsubiri.
Wapi sasa? Hapa kwangu?
Hapa.
Yo. Inabidi tu uondoke.
Nitakupigia baadaye nimefika nyumbani. Mama, za saizi dada?
Nzuri.
Tumsifu Yesu Kristo.
Eh?
Tumsifu Yesu Kristo. Karibu ndani, mbona mmeishia nje?
Asante.
Karibu, karibu. Karibu keti. Karibu, labda ulikuwa na shida gani?
Mimi hapa naitwa Joyce. Ni mtoto wa mwisho tumboni kwa mama yangu. Kuna baba ameniambia mwanaye anataka mke, anaitwa Eliudi. Samahani kaka, unaitwa nani?
Huyo Eliudi mwenyewe unamfahamu?
Hapana, kwani hapa ni nyumbani kwenu?
Hapa ndo nyumbani na mimi ndo kijana wa pekee wa hapa.
Wow, jamani.
Tuli, subiri kwanza, subiri. Hebu keti kwanza. Punguza spidi. Ulikuwa na shida gani labda na huyo Eliudi?
Baba ndo ameniambia kwamba anataka, lakini wewe ni handsome boy.
Aha, kwa hiyo unatafuta wanaume, si ndio?
Mimi amenifuata baba yako, kwani baba yako si ndo yule mzee anapenda kuvaa koti la blue hivi? Ameniambia wewe unataka kuoa, mimi sitaki kuzalishwa.
Na kwa kawaida baba anatembea na kifimbo. Ndo huyo?
Ndo huyo.
Aha. Basi kama ndo huyo, nikurudishie tu taarifa kwamba habari ya mke au mtu anayetafuta mke hapa hayupo. Labda kama alikuwa anatafuta posa ya mtu mwingine. Sawa? Unaweza ukaenda.
Kulinga Kulinga mnalinga nini?
Lakini huyu binti nilimfukuza.
Na wewe mtokee hapa. Kwanza msingekuwa na mama mkwe kama wewe.
Kwenda zako. Kwenda zako.
Kijola kile kama matambala.
Alo. Alo. Baba Chegere, tumsifu Yesu Kristo baba.
Milele amina. Habari za uzima mwanangu?
Salama kabisa baba, unaendeleaje?
Hivi mwanangu, mimi nakutumia mwanamke wa kukuoa mwanangu, unakataa.
Basi samahani baba, nimekosea.
Sasa mwanangu, ninachokifanya wewe nitakuua.
Baba.
Hivi nimehangaika, ninakusomesha muda wote mwanangu. Mimi nataka hata unipatie watoto 25. Ni wewe wa peke yako kwenye tumbo la mama yako mwenyewe, mama yako mjinga yule.
Basi naomba ukate simu kwanza, kata simu. Alo baba, baba paroko. Tumsifu Yesu Kristo baba.
Milele amina baba. Habari ya huko?
Salama kabisa baba Chegere, habari ya wewe?
Za kwangu nzuri kabisa. Utume unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu japo nina changamoto moja.
Ndio.
Nimefika hapa nyumbani, mzee ananiambia habari za mke.
Kwamba?
Mzee ananiambia habari za kunitafutia mke, lakini nitajitahidi kadiri ya uwezo ili niweze kuwekana naye sawa, ili nia yangu njema iendelee.
Basi nitakuja huko nyumbani kuongea na wazazi wako.
Basi sawa baba.
Yaani huyu mwanangu naamini lazima nimloge. Unajua kuna vitu vingine sawa, Ukristo kwanza anaweka pembeni hapa. Ukristo anasema niweke pembeni. Hawezi kuniletea mambo ya kijinga mimi. Nimehangaika, nimesomesha, nauza hadi ng'ombe, mbuzi, kondoo. Shut up, ndunya punda mlia si. Jamani, what is this? What is kunichanganya kichwa leo? Naenda kwa mganga. Hapa lazima niende kwa kuna mganga nilielekezwa na rafiki yangu. Hodi mganga.
Nimekusikia toka zamani. Karibu ndani.
Asante sana mganga.
Kaa chini.
Asante.
Sasa shida yako ni moja, na wewe shida yako naijua. Nitaitibia.
Kweli mganga?
Nitaitibia.
Nitakupa wanawake hao na ng'ombe 15.
wawili We koma, hakuna mganga, hakuna huyo mganga, hakuna.
Kwa hiyo mganga, unataka nini ili unifanikishie shida yangu?
Nachokitaka uondoke kilingeni kwangu. Sikia. Matekero mama, oh, oh, amko matekero mama, oh, matekero. Usishtuke. Kijana.
Ndio mganga. Lakini mimi sio kijana, mbona ni mzee mganga? Sawa mganga, mimi ni kijana.
Ukiona nimekaa mpaka kwenye kiti, ujue tatizo lako ni kubwa.
Lakini ushajua tatizo langu mganga, mbona hata tatizo lenyewe hujalisikia?
Tatizo lako wataka kijana wako
ndio afanyeje?
Aachane na upadre.
Mganga, ninakupa wanawake watano.
Ngoja nimuite jini. Jini subiri.
Ai, mganga, mbona tunaanza kuchapwa hapa mganga?
Majini yangu, tulia.
Ai, mganga. Ai, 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 ai.
Toka kilingeni
Ai, mganga.
Tulia. Teknolojia. Teknolojia. Teknolojia.
Asante sana. Asante Bwana Yesu, asante sana. Sasa sijui mama ameenda wapi.
Hodi.
Karibu, karibu baba, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu.
Habari hapa nyumbani?
Karibu sana. Ni nzuri.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Wazazi wako nimewakuta?
Wazazi nahisi mama atakuwa labda ameenda sokoni. Baba ndo alitoka kuanzia asubuhi. Ndio.
Vipi lile tatizo lako?
Lile tatizo langu naamini tu tutajipatia majibu hivi karibuni.
Sawa sawa.
Naamini baba naye yuko njiani anakuja, na mama pia wakifika hapa tutakuwa na jibu sahihi.
Okay.
Mama.
Nzuri, unge
Mama, kuna mgeni. Okay.
Ndio baba, kuna nini?
Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Yo, milele amina baba.
Habari za hapa nyumbani?
Karibu sana. Mazingira ni machafu lakini umekuja kwa kutushtukiza.
Usijali, usijali. Hata nyumbani pako hivyo usijali mama.
Karibu sana. Haya, haya baba, karibu.
Mimi naitwa Father Chegere.
Nimesikia kutoka kwa mwanangu.
Mimi ndo paroko huyu mwanao.
Asante. Baba karibu. Karibu sana baba. Za huko? Unaendeleaje? Mbona umechafuka chafuka hivyo? Ulikuwa na nini?
Mahangaiko mwanangu.
Ulikuwa unahangaika na nini baba? Karibu sana.
Jamani mama. Wow.
Kaeni basi na nyinyi. Nyinyi enzi za ujana wenu mlikuwa mna shida kweli. Baba uketi, huyu ni mgeni.
Baba huyu mbona Kama ana Roma Nicola?
mgeni. Ni mgeni, uketi sasa. Uketi sasa. Mimi nimekuja lile ombi langu mama, bila kupoteza muda kwa sababu ana majukumu ya kiutume. Naomba niwasilishe ombi langu kama nilivyowaambia. Huyu tayari ndio nimekuja naye. Twende seminari moja kwa moja.
Kwani mwanangu mimi nishaga kukataa neno kama hilo?
Baba Eliudi. Kumbe ukiona wageni
Amna, mwanangu yalonikuta huko unajua mwenyewe.
Ulikuwa umeenda kanisani au ulikuwa umeenda wapi?
Ndio.
Ulikuwa umeenda kanisani kuniombea?
Kusema uongo, nitakujaga niungame akiwa padri. Ndio nilienda kanisani.
Aha. Basi sawa, naamini sasa baba, wazazi wamesharidhia ombi letu. Kwa hivyo tufanye maandalizi yote ili mwisho wa siku mema yatendeke katika familia hii. Kwa hivyo tumshukuru Mungu.
Ili toto ndo limetuma fimbo huko zimenichapa.
Sasa Baba Eliudi, yule binti uliosema atamuoa na ataolewa na kijana wetu.
Afu mimi habari za kijinga ugastaki.
Basi Baba Eliudi nakutania mwaya.
Kale kalijileta tu kenyewe, si unajua vitoto vya siku hizi Hebu tangulia kwanza nione unavyodondosha Singida, Dodoma, Singida, Dodoma, Singida, Dodoma, Singida, Dodoma.
Sawa, Baba
Wewe Mama Eliudi wewe.